Wangu huyo watatu, yani akitoka wa kwanza anayefuata, yeye alikuwa anasali mahali fulani. Nikamchukua siku moja, tukawa tunazungumza kuhusu wokovu. Nikamwambia, je, una mshirika binafsi na Kristo? Mdogo wangu akaniambia, mimi nimeshaokoka. Basi nikafurahi moyoni mwangu, nikasema sawa. Nikamchukua tukawa tunafanya Bible study. Baada ya muda mrefu kuendelea kujifunza Bible study, wakati nataka kurudi shule akanifuata akaniambia, kaka, nataka kuokoka. Nikamkumbusha, wewe sio uliniambia umeokoka? Akasema pana, nimejua ya kwamba nilikuwa sijaokoka. Kuna wakati pia tunajidanganya, tunafikiri tuna ushirika na Kristo kwa sababu tunaenda nyumba za ibada, labda tunafanya matendo mema, lakini kiukweli Biblia inasema kwenye Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 na wa 9 ya kwamba tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, wala sio kwa matendo, mtu awaye yeyote asijisifu. Kwa kuna wakati tunafikiri kuna vitu fulani tunavifanya ili tuwe tuna ushirika na Kristo, lakini kiukweli hayo mambo yote hayana uwezo wa kutusababisha sisi tuwe na ushirika na Mungu. Namna pekee ni wewe binafsi kutoka ndani moyoni mwako kuamua kuanzisha ushirika na kumkaribisha Yesu Kristo aingie ndani ya maisha yako, na unaanza kuona ule uhalisia. Je, una Kristo? Kumbuka sisi ni sura na mfano wa Mungu.